Records. Ooh, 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 mm. Ni msiba uliotufika kwa hali ya huzuni sana, mzee Majuto. Rest in peace baba. Manzi zimetanda mkoa mzima wa Tanga na Tanzania nzima kwa ujumla, Afrika Mashariki, tunakuombea ulale vyema. Ya Maulana haina kasoro, ingawa twaumia moyo, familia, jamii nzima ya wasanii, tumombe Mungu ailaze vyema roho, mbele yake nyuma twaja, ulale pema King Majuto. Lala vyema baba wa sanaa, Amri Athman Majuto.
Mfano wetu umetangulia, Watanzania tunakuombea, ulale salama baba, tunakuombea.
Ya Mola aina makosa no, no, nenda kipenzi chetu King, nenda salama King, umetangulia no, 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 no. Majonzi tunalia twaomba ulale vyema King, tutaonana King Majuto, pengo kumeliacha na sanaa inakuita njoo njoo. Oh yeah. Haina makosa, haina makosa, no, no. Nenda, nenda, nenda salama, kipenzi chetu King, no tunalia every day and night, majonzi tunalia, twaomba, tunaomba sana, ulale vyema King. TK Records.
Tokea afe kaka yetu, mwalimu wetu, sasa hivi tumetimiza mwaka. Kwa hiyo tumekuja huku, tunashukuru watu wametuitika sana sana sana, ile tunamshukuru Mungu kwanza. Lakini pia tutaendeleza, sio kwa Tanga tu, tutakuwa Mombasa, tutafanya Uganda na Dar es Salaam, lazima tutafanya. Kwa hiyo tutafanya Majuto Day Kenya, kwa sababu Mombasa Majuto ana wapenzi sana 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 sana. Uganda Majuto ana wapenzi sana. Kwa hiyo kote huko tutaenda tumuenzi kaka yetu, mwalimu wetu Kingi Majuto kwa jina lake Amri Asmani. Kwa leo tunaianzia Tanga, sababu Tanga ndio nyumbani, ndio tulipozaliwa na ndio tulipoanzisha sanaa yetu, tumeanzisha Tanga. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa Tanga mchana, tutakuwa hii asubuhi ndio tuko huku Kiruku tena makaburini. Mchana tutakuweko na watoto yatima, tunakula nao, tunazungumza nao, tunawapa faraja. Tukimaliza hapo tunatoa juzuu kwenye vyuo wanaposoma watoto. Tukimaliza hapo usiku tunafanya Majuto Day. Kwa hizo siku nyingine kama Mombasa tutakuwa na watu wa Kenya, wasanii wa Kenya, viongozi wa Kenya. Tutaondoka na waandishi wetu wa habari hapa, tunaenda nao Kenya, tunaenda nao kufanya Majuto Day. Watanzania baada ya Majuto kututoka, hakuna anazungumza vibaya, kila mtu anaumia. Mwingine anakwambia hakuna kama Majuto, mwingine anasema tumepata pengo kubwa. Yaani unakuta sio wasanii peke yake wanaongea, hasa wapenzi wa Majuto wanaumia. Mwingine anaweza kuambia mimi tena kuangalia comedy tena basi. Yaani iko hivyo. Kwa sasa hivi yuko mtu tulomwandaa, lakini tutamfanyia surprise. Yaani hatuwezi kumtaja. Surprise yake tunaianzia Kenya, wamuone Majuto mwingine tulomwandaa.
Haina makosa, no, no, nenda, nenda, nenda.
Kipenzi chetu King, ndo tunalia every day and night. Machozi tunalia, Twaomba, tunaomba sana
Mzee kwa kweli amenilea mno, amenilea kwa nidhamu. Tokea muda mrefu mimi nilikuwa nakishika mabegi, nilikuwa kipindi kile mdogo, ni mtu wa kutafuta location, ni mtu wa kushika bumu. Yaani nimefanya vitu vingi na mzee kwa kweli. Alikuwa ananiweka ukaribu mpaka sometimes watu wengine wanaona, ah, jamaa vipi, unaona. Kwa mzee kwa kweli namkumbuka kwa vingi vingi sana. Kwa mfano, nadhani nimefanya naye kazi nyingi. Kuna kazi inaitwa Juu kwa Juu, ni kazi yangu ya kwanza kufanya naye. Kazi ya pili ilikuwa ni Nyumba Nne. Kazi ya tatu ilikuwa ni inaitwa Wise Room. Nadhani zipo nyingi nyingi, nimefanya naye kazi nyingi sana mzee wangu kwa kweli. Kweli nimeona kuna utofauti mkubwa kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko namfuata nyuma mzee, lakini sasa mimi mwenyewe sasa hivi nimeamua kufanya kazi zangu kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu amenipa idea nyingi, amenipa vitu vingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekuwa na roho ya ujasiri, nimekuwa naandaa kazi, nachukua watu naenda kushoot location. Kwa hiyo ni jambo la hatua sana. Ni jambo kubwa. Nilikuwa sina uwezo huu. Kipindi kile nilikuwa namfuata nyuma tu mzee, nisikilize ananipa script labda acheza hapa hivyo. Yaani kwa sasa mimi naweza nikaamua sasa nichezeje.
Asante sana.
Ni kujiamini, yeah. Nimejiamini sana nikiwa mbele ya kamera. Yaani mtu yoyote nikisimama naye yoyote hawezi kufurukuta. Kwa kweli yaani nashukuru kwa sababu ameniaminisha kwenye kamera kwa unapoingia kucheza na mtu kwenye sini yote unaopewa, jiamini kama unaweza. Ni kweli mimi mzee tokea fariki mpaka sasa hivi na kazi moja inaitwa Kiapo cha Machozi. Hiyo ndio niliandaa kwa mkono wangu mwenyewe. Na nyingine ipo nadhani sijui niitambulishe kwa sasa sijajua.
Sio vibaya, itambulishe.
Yeah, nadhani kuna kazi moja inaitwa Pete. Ni project mpya kabisa, nadhani nimekuja kiutofauti kabisa. Ila mtakuja kuona makamilisho atakapokuwa yamekamilika. Kazi nzuri sana. Tumekomaa. Mimi sasa hivi na kampuni. Kampuni hiyo ndio inanisimamia kwa kila kitu ambacho kiko mbele yangu ninachotaka kukifanya. Kwa hiyo sikufanya mimi mwenyewe kwa pesa zangu, hapana. Ila tumefanya wote kama wana kampuni kwa sababu ni kampuni yetu wenyewe. Kwa hiyo tunapanga kuwa tufanye kitu gani. Kwa hiyo kampuni ipo, sijaitambulisha bado, lakini hivi karibuni nadhani nitaitambulisha rasmi sasa kwa mzigo ambao nimeufanya. Tarajia utofauti na movie zote ambazo zilikuwa zinaonyeshwa hapa Tanzania. Kuna utofauti mkubwa sana. Yeah, ambao nitaufanya. Yaani kwa kweli ni labda nizungumzie hata viwili au kimoja. Mzee kwa kweli alikuwa akinionya mara nyingi nisigombane na wasanii, niwe na nidhamu na kila mtu yoyote, ni mheshimu mkubwa na mdogo kwenye kazi ya sanaa, ndivyo utafanikiwa. Mafanikio yanakuja unapoongea na watu vizuri. Mafanikio yatakuja unapozungumza na watu vizuri, unamheshimu mkubwa na mdogo. Kwa kweli alikuwa ananionya vingi kuwa na, yani kikubwa sana ni nidhamu kuwa na kwa watu wote. Hicho kitu alikuwa akinionya muda mwingi sana, kuwaheshimu kila mtu.
Ni msiba uliotufika kwa hali ya huzuni sana, mzee Majuto. Rest in peace baba. Simanzi zimetanda mkoa mzima wa Tanga na Tanzania nzima kwa ujumla, Afrika Mashariki tunakuombea ulale vyema. Ya Maulana haina kasoro, ingawa twaumia moyo, familia, jamii nzima ya wasanii, tumombe Mungu.
Naitwa Mohamed Amri Majuto, mtoto wa pili wa marehemu. Siku ya leo mimi na wewe ni siku kubwa, ni siku ya kumbukumbu ambapo mzee wangu mpendwa hayati King Majuto alifariki, na ndio maana tumeona bora tuifanye kwa ukubwa huu walau kumuombea dua na kumsafisha safisha hii sehemu yake, kumtakia mzee wetu kwa alipo walau alale salama, ajione kwamba yuko pamoja na sisi. Mzee kwa kweli, kwanza alikuwa mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye sio kipaji, nafikiria alikuwa na kipawa, kila mtu alikuwa anamkubali. Kutokuwepo kwake ni pigo kubwa sana kwa kweli, wasanii wengi wanamisi, wapenzi wake wengi wanamisi kiukweli.
Nimepata salamu nyingi sana kupitia mwaka wake huu mmoja. Mambo mengi ambayo wameacha mema, na ndio maana tumekuwa na kampani kubwa leo na kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Kwa kweli mzee ni mfano wa kuigwa. Mzee ni sanaa tu kwa kweli. Kipindi cha nyuma huko alikuwa na shughuli nyingine, akipita jeshini, bandari, wapi wapi, lakini baada ya hapo ni sanaa tu mpaka leo hii. Sisi wenyewe tumezaliwa tumekuta mzee ni msanii. Ametusomesha kwenye sanaa na mpaka anaondoka hivi ametuacha kwenye sanaa bado. Tofauti ipo kubwa kwa sababu enzi hizo tulikuwa na marafiki wengi sana kama 10,000, 15,000. Lakini tangu mzee ameondoka marafiki wamepungua katika 15,000 wamebaki 3,000, 4,000. Huu ni tofauti ya kwanza. Lakini pia changamoto ya pili ni movie pia zimepungua kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja Tanga kumfuata mzee, na sisi tulikuwa tunatumia mwenye huo na sisi kufanya movie kwa wasanii wetu na sisi wenyewe. Lakini sasa wale watu wote wamekata kwa sababu hawamfuati tena mzee. Kwa hiyo watu wanaokuja ni wachache. Kitu ambacho imefanya ile hamasa motivate iwe ndogo kwa sababu walikuwa wanamfuata mzee walikuwa wako wengi. Hayo ni mapungufu hayo. Lakini pia ndio hivyo kumisi, pia tumemisi kama familia kwa sababu tulikuwa tukikaa naye kila wakati anatuchekesha, anatufurahisha. Wakati mwingine tuna stress zetu, mzee anatuweka katika hali nzuri. Tumemisi vizuri. Mzee kwanza alikuwa akisaidia sana watu. Wakati mwingine unakwenda pale huna shilingi moja, mzee anashoot na wewe. Wengine walikuwa wanapitia mgongoni kwangu mimi, lakini wengine walikuwa wanampa kidogo, japokuwa hata mafuta ya gari, mzee anashoot nao. Kwa kweli alikuwa anawaendeleza sana. Na mimi nipo kwenye jukumu hilo, ni jukumu langu kwa sababu kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Tanga, lakini pia mkurugenzi wa kundi la Majuto, na wasanii pia nyuma yangu, na waendeleza kwa watakaohitaji, kwa watakaoona kwamba huyu ni wa nini, pia na wahitaji vivyo, kwa sababu mimi huwa sina kawaida ya kumbagua mtu. Kwa hiyo bado tunaendeleza kile jukumu la mzee. Tumeshashuti movie hapa kama 5, wasanii wameshuti, na bado tuna program ya kushuti, tuna tamthilia. Hii yote ni kuendeleza jukumu ambalo mzee ameniachia. Mnasema mzee bado tunaishi naye, japokuwa yeye yupo kaburini amelala, lakini bado tunaishi naye kwa kumwenzi kazi zake, kwa kumkumbuka yeye mwenyewe. Niwaambie tu wapenzi wa hayati King Majuto wasimsahau, lakini kikubwa pia muombee dua huko alipo, alale vizuri na ajisikie kwamba niko pamoja na wasanii kwa kweli. Hili tukio ni kwanza ni tukio zuri ambao sisi tumeliplani kwa siku hii, lakini tunashukuru pia jamii imetupokea vizuri na wengi wamemkumbuka mzee kwenye kuanzia kwenye mitandao mpaka hivi live. Kwa hiyo ni tukio zuri ambalo sisi tumepanga tulifanye kila mwaka, na mwakani tumelipanga liwe kubwa zaidi. Unajua mzee alikuwa ni mtu wa watu, ndio maana tunafanya hivi. Waliokufa ni wengi, wanatakiwa kuombewa dua. Tunaomba dua kwa mtindo mwingine, lakini mzee kidogo tunamwombea dua, tunamfanyia na matukio ili Watanzania waendelee kumkumbuka. Hicho ndio kikubwa, kama unavyoona Nyerere Day, Karume Day, na mzee tumeona tumfanyie King Majuto Day, si vibaya kwa sababu alikuwa ni icon ya taifa. Kikubwa mimi kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Tanga, lakini pia ni mtoto wa hayati King Majuto, unajua nimekulia kwenye sanaa. Sanaa ni ipo kwenye damu yangu, naweza nikasema nimesomeshwa na sanaa, kila kitu ni sanaa. Naifahamu kinyume nyume hii sanaa yetu ya Tanzania. Ningeomba tu wasanii wa Tanga na wadau tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja. Unajua sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Tukishirikiana mimi na mimi tunaweza tukafanya kitu kimoja kizuri sana. Sio mzee Majuto tu, lakini hata kesho na kesho kutwa kama kuna kingine mtu akiamua kunishirikisha, tutakifanya kwa ukubwa kama huu. Tunashukuru wadhamini wetu, tumepata wadhamini zaidi ya 30 kwa sababu ya shughuli hii. Lakini sio mzee Majuto tu, hata kama mtu mwingine ana shughuli kubwa zaidi ya hii, kwa mfano kuzindua movie, kufanya nini, mtu kufanya kwa ukubwa wake, hii inakuza sanaa yetu ya Tanga, inakuza sana sanaa yetu ya Tanga. Ushirikiano ni kitu moja muhimu sana.
Tumetembea pale, tumezungumza mengi. Baadaye tukasema kwamba sehemu yetu ya pili itakuwa ni hapa katika madrasa hii kwa ajili ya kutoa juzuu. Na hii yote kwenye kumbukumbu ya kumkumbuka mzee wetu. Nilisema kwamba mzee amewekeza katika vitu vitatu. Aliwekeza katika ardhi, kilimo, lakini pia aliwekeza pia katika swala la dini, na tumeona kule kuna msikiti, kuna madrasa, unaona vizuri. Lakini pia amewekeza katika swala la sanaa ya ushirikiano, upendo, kwa kufurahisha kila mtu. Basi tuseme wakati huu nikaribishe walioandaliwa kwa ajili ya kutoa juzuu na kumkabidhi ustadhi hapa, shehe wangu kiongozi wa madrasa hii, Ili tupate kuendelea na majukumu mengine. Asanteni, karibu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na wasio Waislamu, ni moja ya matukio ambayo yameandaliwa leo. Ni tukio moja muhimu sana ambalo kwa niaba ya familia ningependa kulitekeleza. Hili ni tukio ambalo wanafamilia wamepanga kwa siku hii ya leo katika harakati za kumuenzi baba yetu mpendwa wetu Mzee Amri Athmani almaarufu kama King Majuto. Moja ya tukio muhimu na la kiswadaka ni la kutoa hivi vitabu vya kielimu ambavyo ni vitabu ambavyo vina maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa sadaka ambazo tunazisema ni sadaqatul jalia ni hizi, yani si sadaka ambazo watu tunazichukulia kama tunavyochukulia kimazoea, kwa sababu kwa mujibu wa mazingatio ya dini ya Kiislamu, kila ambaye atanufaika kupitia vitabu hivi aliyetoa kwa mujibu wa nia yake, amali hizi zitamfikia popote pale alipo. Kwa hiyo kwa niaba ya familia mimi niseme mingi sana, naomba nichukue fursa hii kwenye kukabidhi vitabu hivi ambavyo ni juzuu zipatazo 20. Naomba nimkabidhi alustadhi mwalimu wa madrasa hii mkishuhudia inshallah. Karibu.
Kwa niaba ya marehemu na sisi, ili tumeonyesha kuwa tumeunga mkono, basi tumfanyie hata dua kidogo, tusome Alam Nashrah hata tatu, kisha tuombe dua. Bismillahirrahmanirrahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskunhu fil janna. Allahumma tahrimna ajrahu wa la taftina badahu waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la fi jami'i ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
TK Records. Ooh, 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 Ni msiba uliotufika kwa hali ya huzuni sana mzee Majuto.
Ninaitwa Georgina.
Naitwa Sarah.
Oh, it's lovely to be together on this holiday.
Yes.
And it's good to see people coming together around children.
Yes.
That is a positive thing. It shows the spirit of what your family stands for. So Pamoja Leo believes in family, number one.
Yes.
We believe that every child deserves to be in a loving family. And so we support families in the community to care for their children. Orphans, we know, have grandmother, bibi, babu, shangazi, so we support these families to stay with their children. So all our children are referred by the Mwanakiti or the Ustawi ya Jamii.
Okay.
They refer children to us when they know that there's a family with children with problems in it, and then we intervene.
Pamoja Leo ni kituo ambacho kinasaidia watoto ambao wanatoka kwenye mazingira mbalimbali. Kuna baadhi ya watoto ambao wanakuwa wanaishi na bibi, hawana wazazi au wazazi ni walemavu. Kwa hiyo mwenyekiti au ustawi wa jamii huwa wanasaidia kuwatambua watoto wale wenye mahitaji muhimu. Kwa hiyo Pamoja Leo ni kituo ambacho kinasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, na mimi nikiwa kama mwalimu mlezi wa watoto hawa. Kituo hiki mimi naona kimekuja Tanga, tunashukuru pia hata kwa ajili ya mabosi zetu kuweza kuligundua hili, kwa sababu tumeona kina maslahi na kinasaidia sana watoto ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo Kwa kuwepo Tanga tunashukuru pia. Changamoto tunazozipitia ni changamoto nyingi, ni changamoto mbalimbali. Hawa watoto wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hata hivyo wanapokuja hapa wanakuja wakiwa na tabia tofauti na malezi tofauti. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu na wingi wetu kuwaweka katika sehemu moja ambayo tuko katika mazingira sahihi na salama na watakuwa kwenye misingi bora ya kielimu. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa kutufikiria kama Pamoja Leo. Tumefurahi sana, tunajisikia vizuri kama mnavyoona watoto wetu wamefurahi kuwa sehemu ya leo, wamejumuika pamoja na nyinyi pamoja na watoto wenzao. Kwa hiyo imekuwa ni siku ya furaha kwao. Tunashukuru sana. Asanteni. Mimi nazungumzia kwa upande mzima wa jamii kuwa na mwamko wa kutembelea vituo kama hivi. Wanapokuwa wanakuja kama hivi wanafurahi na watoto, inakuwa inawapa hata moyo pia watoto wa kutambua kwamba kumbe kuna watu wengine pia huwa wanatufikiria na sisi. Kumbe na sisi pia tunaweza kuwa kwenye kundi la watu wengine tukafurahia kwa pamoja, tukala chakula kwa pamoja na kufurahi.
Okay.
Wasitenge vituo vya kulelea watoto. Wito wangu kwa jamii ni kutembelea vituo mbalimbali vya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Things for the community to understand is caring for orphans and caring for vulnerable children is the responsibility of everybody. So in Tanzania now, there is legislation around adoption and to live with them and for Mtu Salama to stay with the children. Children shouldn't be put in these big homes, in these big centers. Children should live in families. And so my message to every community is the orphans and the vulnerable children are the responsibility of our communities. And if you have love in your family to give, think about adoptions, think about becoming a foster parent, because this is the most important thing, is to make sure every child has a loving family. Every single child deserves a loving family. It's their right. Sure. I think the challenges are that people, number one, need to understand that the fundamental right of a child is to a family. Okay, so we shouldn't take the children in and deny them the right to their family. We should support them in their families, right? Building up the capacity. But the problem is many people don't know about Pamoja Leo. And so we don't get a lot of local support. Most of our support comes from far away.
Yes, far away.
So that's one thing. And the second thing is awareness. Awareness about the rules and the laws in Tanzania around adoption, foster care. Many people believe that orphans belong in these centers, but they don't. They belong in our communities, in our families. So people should know about adoption, people should know about foster care and should consider it, that the caring for children is everyone's responsibility. In our center, the reason we teach our children dancing, music, drumming, because we know that the arts are so important for the heart of children, to feel free, to feel happy. And so anyone that can inspire children to dance, to sing, to move, they can express themselves, even if they've had a hard life. Through music, through the arts, you can feel free again. You can feel like your problems have... So anyone that contributes to the musical culture, to these things, it's so important to inspire children.
Tasnia ya filamu baada ya kuondoka King Majuto tumepungukiwa sana, kwa sababu Majuto alikuwa ni mtu ambaye anaipeleka sanaa yetu juu, hasa kwenye upande wa comedian. Tumeona watoto wengi sana wakiigiza kama Majuto, wakifurahi. Yani endapo itatoka tutasikia movie mpya King Majuto, kila mtu lazima atakimbia dukani, wenye kwenda kukodi CD, wenye kununua CD, wamekaa ndani wanaangalia, yani wanafurahia hivyo.
Naam, kijana shikamoo kwa nataka kunyima nini? Wewe kwa enzi zangu wewe. Sasa nishakuteremsha juu ya vistuli vyako ulivyovaa hivyo uko chini. Kwambia mzee Juma akamimi kila usingizi hauji na kuota wewe tu chakula pia kiteremke.
Kwa kutokuwepo kwa Majuto kidogo kumetushushia kidogo sanaa. Kama mimi siangalii tena Bongo Movie kabisa.
Je, unahisi pengo lake litazibika?
Mpaka sasa kusema kweli sijaona kabisa.
Hujaona bado
Hello everybody. My name is Edward. I'm a director of Pamoja Leo Children's Center that looks after children and their families. Now every day these children, they go home to their families. And it's a wonderful center. We've been here for 2 years, over 2 years now, operating in Tanga, working together with the Ustawi wa Jamii in Tanga. The challenges lie with the social workers that we employ. So we employ 2 social workers and community development officers, and they face challenges in the community, but they're trained, very well trained, and they have the support of the government as well, so they get all the support that they need. The challenges they are social challenges. It's best that they explain them rather than me, but the challenges obviously involve education, involve poverty and health as well. But with the right support, the children can stay within their families and the families can get stronger. Yeah, we started here in In February 2017, and since then the children, they come for school every day and they get Montessori style education from our teachers, and then they get counseling as well from our social workers, and their parents and their siblings and brothers and sisters, they can come in for counseling as well. We've been growing ever since for 2 years now, so over 2 years, and now it's continuously growing with more and more children, and the support of the community is increasing as well, which is wonderful to see as well. I think it's a wonderful idea. We're very pleased that you guys came to celebrate here and chose, obviously, he was a very special man, and after for the 1 year celebration, I think it's very fitting to have a celebration together with children who are obviously full of love and laughter, and it's very nice that so many of them can come today. So many of your family and all the group can come today and celebrate Pamoja Leo, and also supporting and showing the love for Pamoja Leo as well. It's very nice. We're very thankful, so thank you.
Okay, thank you.
Well, we encourage all members of the community to help their fellow members. And if there are children who you feel are vulnerable or haven't got caregivers, then you find organizations like Pamoja Leo, or you work with the Ustawi wa Jamii, the government, and ask them how you would like to help. We are currently engaging, trying to encourage people for foster carers to take in temporarily children who are in need, but we also encourage people to adopt children into their families so that if there are vulnerable children, they can join your families and they can grow up in a family together. To date, I'm just so pleased to have his family and his friends here. The aspect of the joy that he brings into people's lives has been fantastic. And even to date, it's continuing to happen even after his past. So it is wonderful.
Mimi naongea kwa niaba ya uongozi na kwa niaba ya kampuni yetu ya Pamoja Leo. Hatuna maneno mengi sana ila tumefurahi. Tunasema asante, shukrani sana kwenu kwa kutufikiria kuja kushiriki pamoja na watoto wetu. Tunasema asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Ulale vyema King, tutaonana King Majuto, pengo kumeliacha na sanaa inakuita njoo njoo. Oh yeah, haina makosa, haina makosa. No, no, nenda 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 salama, kipenzi chetu King, ndo tunalia every day and night, machozi tunalia, omba tunaomba sana.